Juu ya vita ya kwenda Ikulu. Sasa gazeti ambalo limeweka habari hiyo ni magazeti yote yameweka habari kuhusiana na vita ya kwenda Ikulu hiyo Agosti 12 hii hapa. Sawa. Tunaanza na gazeti la kwanza ambalo limeweka habari kuhusiana na vita ya kuelekea Ikulu. Gazeti la kwanza ambalo limeweka habari hiyo, na nataka tuende kwa waliochukua fomu. Yes, gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenyewe linasema hapa, wagombea urais UMD, Tadea, TLP wachukua fomu za uteuzi INEC. Habari kwa ukurasa wa 5, gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Mwanahabari lenyewe linasema hapa nalo anaambia CCM sawa, tutakwenda baadaye kidogo. Kwanza Wamachinga nao linasemaje kuhusiana na habari ya fomu hawa hawajaona. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari ya kuchukua fomu ni gazeti la haya, zaidi ya hayo tunaelekea bado. Majira. Majira linasema nalo hapo. Majira linaandika linasema wagombea wazidi kumiminika INEC kuchukua fomu za urais. Habari imeandikwa na Zena Mohamed, ambako wagombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameendelea kujitokeza ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi hizo. Hilo ni gazeti la Majira, ukweli daima. Mwananchi yenyewe linasema hapa, INEC kwazidi kunoga watiania urais 2025. INEC kwazidi kunoga watiania urais 2025. Na zaidi inasema hapo kuna habari picha ambayo inaonekana mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC abaki mkabidhi fomu mgombea wa haya. So wagombea mbalimbali wanaonekana kwa gazeti la Mwananchi leo wakiwa wameenda kuchukua fomu INEC. Gazeti jingine ambalo linazungumzia habari za kuchukua fomu haya ndio jamani, vita ya Ikulu Nipashe. Vita ya Ikulu, mbio za uraisi za kolezwa, wanawake wazidi kujitokeza, sera za pambanishwa, vyama vya vuta wanachama. Hapa wanaonekana watatu ambao jana wameenda kuchukua fomu. Ndio jamani, vita ya Ikulu, mbio za urais zimekolezwa, wako wanawake wamejitokeza, mgombea urais na mgombea mwenza Doyo amechukua na wengineo. Ndio vita ya Ikulu, Anko BK, unaionaje hapa?
Ya, ni kweli kwamba vita imeanza na wenyewe wanasema vita ni vita mura. Kwa hiyo vyama mbalimbali vya siasa hapa nchini ambavyo vinatambulika na msajili wa vyama wameanza kuchukua fomu za urais. Kuna chama Makini nasikia wameshachukua fomu ya urais. Doyo Hassan Doyo kama ambavyo umesema ameingia na mikwara ya bajaji, rais anaingia na bajaji kwenda kuchukua fomu ya urais. Lakini tunaangalia kwa nini kumekuwa na mwamko mkubwa, lakini tunasema vita ya urais imekolea moto. Ni kwamba watu wengi wanatamani kuona sasa na kusikiliza sera za vyama, sera gani ambayo imezingatia maslahi mapana ya wananchi na taifa lake. Kwa hiyo utaona huu uchukuaji wa fomu sasa hivi unazidi kukoleza moto wa urais kuelekea Ikulu pale. Na ni mnukuu Baba Taifa alisema ruhusu, alisema Ikulu sio sehemu ya kuchezea, Ikulu ni sehemu patakatifu. Kwa hiyo tuna
Mimi tugonge hivi, hii vita ya Ikulu wako wagombea wangapi washachukua fomu mpaka sasa hivi?
Mimi mpaka sasa hivi wagombea ambao nafahamu wameshachukua fomu ni kama wagombea wanne wa vyama vinne. Maanake pazia lilifunguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM, alafu wakaja NLD, wakaja Chama Makini na PD, wanaitwa nini hao wengine?
Nini UDP?
Mpaka tunavisahau hivi vyama. DP, UDP nafikiri vitu kama viko mpaka sasa hivi, na hii ratiba inaendelea.
Hizi mbio zimekolezwa. Kati yao waliochukua fomu ni yupi ambaye umeona umewasikiliza sera zao? Tutajie, tuanze moja baada ya mwingine. Yupi ambaye umeona wewe kidogo anakuvutia?
Nafikiri mimi nilimsikiliza Doyo, alinivuta. Ukimsikiliza inaweza inavutia kwamba yeye kama endapo wananchi watampa ridhaa na atapata nafasi ya kuingia Ikulu. Kwanza alichodai kwamba hatotamani kuona magari ya kifahari yakiwa yanatumika, kwa sababu yeye anaangalia zaidi wananchi. Kwa hiyo atapunguza yale matumizi ya magari ya kifahari na badala yake zile fedha ambazo zinanunuliwa magari ya kifahari basi asogeze huduma kwa jamii.
Hiyo ni moja, lakini kuna chama kimoja sijajua kati ya hiyo au LDP.
Basi kwa sababu hujajua sawa, twende kwa Ndaki.
Yes.
Ndaki ulikuwepo tume ya uchaguzi, ofisi za INEC, wakati wanagombea wanachukua fomu.
Yep.
Tupate kwako perception yako wewe. What is your take kwa hao waliochukua? Yupi ambaye umeona wewe kidogo sera zake kama zinakuvutia hivi, ama kwa ujumla tuelezee wewe ulivyokiona?
Sawa, kwa ujumla process nzima imeenda vizuri na hii inaashiria mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kwamba tunaona sasa hivi ushindani upo, achilia mbali ile ambavyo tulizoea. Na kwenye ushindani naona watu wasinitafsiri vibaya, kwa maana ya kuwepo kwa magari, kuwepo kwa misafara, matarumbeta nini, sio ushindani huo unaozungumzia. Ushindani unaozungumzia kuwepo tu kwa watu kuthubutu kwamba wewe ndio unagombea urais, lakini na mimi nagombea urais. Huo ndio ushindani tosha, kwa sababu ukiwapa nafasi ya kuwasikiliza wote unaweza ukachambua kati ya pumba na mchele kipi kinafaa. Lakini pia uhai wa demokrasia sasa unaanza kuonekana kwamba sasa hivi kama tulivyosema vyama vingi, maana yake ni vyama vingi, na kweli vyama vimejitokeza kwenda kuchukua fomu. Na kwa mujibu wa ratiba ya INEC, na maana yake mpaka sasa hivi hakuna chama ambacho kilidelay, yani kimedelay kwamba ratiba yako ilikuwa ni leo ukachukue lakini hujaenda, hapana. Lakini pia hapa sasa ndo tunaenda kuingia kwenye mgawanyiko wa kisiasa. Shanisoma Ali Mohamed. Na umeuliza swali zuri kwamba ukiwasikiliza wote kwa sasa waliochukua fomu, yupi ambaye sera zake ukiziangalia zina mashiko?
Maana mgombea wa ADC anasema yeye atakachofanya yeye umri wa kustaafu utaongezeka. Haitakuwa miaka 60, itakuwa mpaka 70.
Yes, mpaka 70.
ADC yeye amesema hivyo.
Na kwa mfano kali yote.
Doyo anasema atauza magari ya serikali. Watu watumie nini BMW nini Volkswagen.
Yes, na kuna wengine nimesikia, kuna wengine
Au yale mandolina. Mandolina
nimesikia wanasema
Wafanyakazi kwa mfano afisa kilimo, gari kubwa halini iguta, ndio kuondoa ili aweze kwenda shambani vizuri.
Sio guta la nini? Ah, okay, kwa ajili Yesu ya kilimo, yes, sawa.
Ndio wewe utalipa mgombea wako ambao umesikia ilani yake vizuri.
sawa.
Ndio.
Na kuna mwingine nimefurahi naye anasema yeye akiwa rais maana yake Watanzania wote watapewa heka 5 5
Za kulima.
Wow.
za kulima. Yani hicho ni UMD, hiyo UMD kwamba
Chama gani huyo? UMD au UMD?
Okay?
Wale wanawake wale.
tutawapa hao wanawake tutawapa lakini pia wale wanawake pia wamesema wao wakishika dola wanakwambia kwamba wananchi wote watanufaika na miradi ya jimbo husika.
Wakina mama wako mbele.
Yaani wewe kama ile miradi ambayo ipo jimbo, labda jimbo la Dodoma, ile ni mali ya wananchi wa Dodoma.
Ah, yani sio nje ya.
Sio nje ya. Kwa hiyo ni sera ukiangalia zinajipambanua kwa minajili mbalimbali.
Okay?
Ninachopenda ni kwamba wengi wamejinasibu kwa kuangalia kwanza tafiti mbalimbali zinasemaje kuhusiana na hali ya Watanzania. Wanataka nini? Na bahati nzuri wamekuwa wakisikiliza hiyo midaharo na mijadala mbalimbali kwamba Watanzania wana shout, wanazuka, wanapaza sauti wakihitaji nini. Kwa hiyo kama umehitaji maji, umehitaji huduma za afya, ndivyo ilivyo. Lakini sasa kwa minasibu ukiniuliza mimi uniambie mpaka sasa hivi sera ipi imekukuna walau, si ndio? Mimi nafikiri sijajua kwa vyama vinavyokuja, kuna dira ya taifa ambayo imeshirikisha na hivyo vyama vingine vyote na wao walikiri kushiriki, si ndio? Kwa hiyo ningetarajia hizi sera zingeenda zina support ile dira, tungeona kuna nanilii, kuna uelekeo mkubwa.
Kwa hiyo dira yetu ya 2050 haisemi hiyo kwamba tutawapa watu viwanja, umri wa kustaafu.
Tutawapa watu viwanja na nini,
Hawajazungumzia masuala ya AI kwenye manifesto zao.
sasa hazipo. Na ukiangalia sasa hivi vijana tunaelekea maeneo hayo.
Hamna pia.
Sasa hivi unatuambia kwa mfano leo siku ya vijana unatuambia masuala ya sayansi na teknolojia ambayo hujaigusa, utasema tu afya na nini. It's right. Toka tumekuwa tunasikia tuna afya, mtarekebisha afya, miundombinu, lakini ndio sasa hivi tunaelekea wapi?
Ndio.
Vijana ndio kundi kubwa la wapiga kura, hawa wanaelekea wapi?
Sawa.